Brother Humphrey ameuliza, je, unaweza kumsimamia Mungu in a foreign land bila kujitia unajisi? Unaweza kumsimamia Mungu kwa nchi ya utumwa ama kwa nchi geni bila kujitia unajisi, bila kujichafua? Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, Biblia inasema wakati mfalme alienda Jerusalem, aliweza kuwashika mateka mfalme Jehoiakim. Na wakishikwa mateka, ni Mungu aliruhusu waweze kushikwa mateka. Hawakushikwa mateka na huyu mfalme kwa sababu mfalme ana uwezo. Kuna hali ambayo walikuwa wameishi ama kuna uovu ambao walikuwa wamefanya, ikabidi Mungu awaachilie kwa mikono ya maadui. Wakati mfalme Yehoyakimu ameshika mateka hawa wakina Daniel, alichukua pia na the temple utensils ama vyombo vya hekalu. Alipovichukua pamoja na hawa, aliwapeleka Babylon, kutoka Jerusalem kwenda Babylon. Na akachukua hivi vyombo vya hekalu la Mungu akaviweka kwenye hekalu lao la miungu yao. Vyombo vimetoka kwa hekalu la Mungu vikapelekwa kule Babylon, vikawekwa kwenye hekalu la miungu yao, vikawekwa kwenye store. Yaani ni vyombo vya Mungu lakini vimewekwa kwa store ya miungu. Na hawa watumishi ama na hawa wakina wana wa Yuda pia wameshikwa mateka. So wakati wako kule Babylon, mfalme Nebukadnezar akasema, niangalilie kati ya hawa unichagulie vijana ambao wanaweza kwenda kwa mafundisho ama kwa mafunzo ama kwa masomo kwa muda wa miaka mingapi? 3. Na hawa vijana wawe ni wazuri kwa umbo. Hiyo ni uchaguzi inafanywa. Wawe wazuri kwa umbo, wawe hawana any physical defect, hawana ulemavu wowote, na wawe wako wazuri kwa kusoma. Hakutaka watu ambao ni illiterate, maana wanaenda kusoma literature. Illiterate wangechukuliwa, literature ingewashinda. So angalia watu ambao, vijana ambao wanaweza kusoma, wana uzoefu, wana hekima, yeah? Na wako na knowledge kiasi, ili ya kwamba wakija hapa kwa hiyo miaka 3, kila ambacho watafundishwa watakishika. So ilibidi wa vijana watafutwe wenye wana uzoefu fulani, wenye wako na tajriba fulani, wawe ni vijana ambao wanatoka kwa familia ya kifalme na familia ambazo zimeheshimika. Na baadhi ya hao wenye walipatikana na kuchaguliwa kwenda kwa masomo, Daniel ako ndani, Mishaeli ako ndani, Azaria ako ndani, na nani mwingine? Mishaeli, Azaria na Anania. Hao ndio vijana ambao wametoka Juda, wamekuja Babylon. Na lengo la hao kuchaguliwa ni kufundishwa lugha na nini nyingine? Language and literature. Sijui yako Elda inasema nini? But verse number 4. They were
They had to be handsome, intelligent, well-trained, quick to learn, and free from physical defects, so that they would be qualified to serve in the royal court. The nurse was to teach them to read and write the Babylonian language.
Asante. It was to teach them to read and write the Babylonian language. So Babylonians walikuwa na language yenye inatakikana hawa wana wa Yuda na wengine wenye wamechaguliwa waweze kufundishwa. Sawa? Kwa hivyo hawa kabla wakuja wafundishwe, kuna uchaguzi ambao ulikuwa unafanywa, na huo uchaguzi una vigezo fulani. Kumbuka wakati huyu msichana ambaye anaitwa Esther, wakati Vashti amekosa Na mfalme anataka bikira atafutwe ama malkia atafutwe. Walienda kwa 127 provinces wakitafuta yule ambaye ata replace Vashti. Na viegezo vilikuwa awe ni mrembo, awe ni bikira. So wakati wanaenda kutafutwa kwa kila province, wanaangalia wewe ni mrembo na wewe ni bikira. Sasa ile njia yenye walikuwa wanatumia kuangalia wanajua, maana wameambiwa masharti ya kutafuta. So wakapata 127 young virgins. Lakini Biblia inasema among them kulikuwa na Esther. Ukisikia among them kuna Esther, sasa anza kufuata nani? Esther. Sasa hawa wenye wamechaguliwa pia, wenye hawana physical defect, wenye wanaweza kusoma, sio illiterate, Biblia inasema among them kuna hawa wanne. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanaweza kuwa virgin na ni young, lakini kuna kitu mmoja tu ndiye anafanya nini? Anatakana. Na huyu mmoja kuna kitu ambacho kitasababisha afaulu kando na hao wengine. So hawa Daniel, Mishaeli, Azaria na Hanania, haya ndio majina ambayo ni ya kutoka Yuda. Ndio majina yao halisi. Lakini Biblia inasema verse number 7, the chief of staff renamed them with these Babylonian names. Walikuwa renamed. Hiyo majina yao yenye walikuwa wametoka nayo Yuda yakatolewa, wakawekewa majina ya Babylon. Ya kwamba wakisoma lugha ya Babylon na wakisoma historia ya Babylon, wasome wakiwa na majina ya Babylon. So Daniel akaitwa Belteshazzar, majina baada ya miungu yao, miungu ya Babylon. Mwingine akaitwa Meshach, mwingine akaitwa Shadrach, na mwingine akaitwa Abednego. Haya ni majina ya wapi? Ya Babylon. Ili ya kwamba wakianza elimu hiyo wawe wanaitwa majina ya kwao, kule ambako wanapata elimu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wamechaguliwa, walikuwa wafundishwe kwa muda wa miaka mingapi? 3. Na mfalme akaasaini ya kwamba hawa watakuwa wanakula chakula cha ikulu, chakula cha mfalme. Wakunywa mvinyo, wakule nyama ya State House, chakula chochote kinakuliwa na mfalme, hawa pia wakule. Angalia vile wamepata nafasi nzuri. Wasome wakikula sawa. Lakini hawa wana wa Yuda, Daniel akiwa mmoja wao na akiwa ndiye kiongozi wao, Daniel resolved himself. Daniel made up his mind. Daniel akaamua, hapana, mimi sitajitia unajisi kwa hivi vyakula vya mfalme. Kwa hivyo mwingine akiangalia anaona ni mzuri, amepata. Lakini Daniel akiangalia anaona hapa kuna mtego. Tukikula hiki chakula sisi tunakuwa najisi, tunaingia kwa system zao. Kwa hivyo hata kama tunasoma, tutasoma vile hao wengine wanasoma tu na tutashika chenye wao wanashika. Lakini baada ya miaka 3 mfalme anahitaji waende mbele zake awaulize maswali ili waweze kuonekana walio bora ni wakina nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyakula vingine ukikula vinakutia unajisi. Maana hata Jezebel alikuwa na vyakula vyenye alikuwa ameweka kwa sababu ya miungu yake. Oh, haleluya. Nao manabii wakakuja wakakula vyakula vyenye Jezebel ameweka kwa meza. Kumbe hivyo vyakula vilikuwa vya kutia manabii unajisi. So Daniel alipoangalia akasema, hapana, hii chakula hatutakula. Afadhali Ashpenazi tupatie mboga na mtama ama mboga na maji tu, sisi tukule. Lakini hiyo chakula weka kando, hiyo patieni hao wengine. Ashpenazi akasema, hapana, mimi nitauawa, maana mfalme ndiye ameassign hii chakula, nyinyi muweze kukula, msome mkikula hiyo. Daniel akasema, afadhali tujaribu kwa muda wa siku ngapi? 10, muone kama hatutakuwa sawa. Ukiona kama tumedhoofika, ondoa chakula, lakini ukiona tuko na afya, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.